Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Yes, wakati mwingine tena mzuri kabisa mtazamaji wa Swahili Gospel TV popote pale ambapo unatutazama. Tupo A Mall Arusha kwa ajili ya prophetic call. Tupo na mtumishi wa Mungu Blessed Hango. Yeye ni mmoja kati ya waimbaji ambao wamepata nafasi ya kupanda stejini na kuweza kumwabudu pamoja na kumsifu Mungu katika ibada hii nzuri kabisa iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Bella Kombo. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina bro.
Habari ya uzima wako?
Salama, Bwana asifiwe pia.
Amen.
Amen.
Kwanza umependeza, you look so smart.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Amina. Pole na uchovu wa safari kutokea Dar es Salaam mpaka Arusha.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Cha msingi tumefika na jambo kama unavyoliona. Yeah, kabisa.
La moto. Kwanza kabisa tuzungumzie mandhari ya Arusha. Yaani unajua tumechange mandhari kutokea pale Dar es Salaam kule joto huku baridi. Hebu tuzungumzie kwa kidogo.
Hapa huwezi kukanyaga chini. Huwezi kukanyaga chini. Baridi ni kali.
Yes.
Lakini Arusha kuna hali ya hewa nzuri. Unajua Dar kule bwana joto ni kali na nini. Kwa hiyo tumebadilisha mazingira, kuna mazingira mazuri, kijani, usafi, hali ya hewa ya Arusha. Lakini sisi watumishi wa Mungu tuna sense hata hali za ndani.
Yes.
Kiukweli kuna hali nzuri na tunamshukuru Mungu, Arusha imetupokea vizuri, lakini zaidi sana imepokea lile kusudi la Mungu. Na hicho ndo kitu kikubwa, limempokea Yesu tuliyemleta na neno lake ambalo ametuagiza kulileta kwa watu wa Arusha. Wamejitokeza kama unavyoona na wamepokea kile ambacho Mungu ametupa kupitia mtumishi wa Mungu Bella na kupitia watumishi wote ambao tumeshiriki pamoja.
Yes. Okay. Kama ambavyo umesema hapo kwamba ibada iliyofanyika leo ni maono kutoka kwa mtumishi wa Mungu Bella Kombo kwamba afike Arusha na amfanyie Mungu ibada. Natamani kujua kutoka kwako, mara ya kwanza Bella anakushirikisha jambo hili, wewe ulitamani Mungu afanye nini kutokana na maono aliyoyaona na alivyokueleza? Wewe unatamani Mungu afanye nini kwenye ardhi ya Arusha?
Mara zote tunapoinua sauti za ibada, tunapoinua nyimbo pamoja na shukurani, Mungu ana makusudi yake. Na mimi natamani Mungu afanye kile ambacho yeye anataka kufanya, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu yeye, maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka na kutenda kwenu kwa kutimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo Mungu ana kusudi lake kulingana na mahitaji ya watu ambao amewakusudia siku hiyo. Kwa hiyo mara zote mimi huwa natarajia kutoka kwa Mungu. Natarajia kutoka kwa Mungu, na Mungu tunamuomba atutumie, amtumie mtumishi wake Bella na sisi watumishi ambao tumeongozana naye kama chombo. Lakini Mungu ana kusudi lake kulingana na watu ambao wamekuja na mahitaji ambayo hao watu wanao, lakini kwa majira na namna ambavyo Mungu anataka kuachilia vitu vyake kwa majira husika na kwa kusudi husika kwa faida ya kizazi chote.
Okay, tumeona kolabo mbalimbali umefanya na watumishi wa Mungu mbalimbali, lakini mimi ninachotaka kujua kutoka kwako, kwenye mziki wa gospel tunao wasanii ambao walianza kitambo, ni ma legend, kina Bahati Bukuku, kina Rose Muhando na wengine wengi. Sasa natamani kujua kwenu nyinyi vijana ambao tupo katika gospel siku za hivi karibuni, je, kuna mpango wote maybe wa kufanya kolabo na Bahati Bukuku, wale wasanii ambao walianza kwenye mziki wa gospel?
Okay, cha kwanza we honor the grace ambayo Mungu ameiachilia kwao. Tunaheshimu neema ya ambao wametangulia. Unajua sisi sasa hivi tunaweza tukafanya huduma katika namna ambayo tukaona kama hatuoni kwa haraka mchango wa wale ambao wamepita. Lakini nataka nikwambie kama wasingeishia au wasingefanya kwa kiwango fulani, pengine ingekuwa ni ngumu sisi kutoa hapa kwenda sehemu inayofuata. Wao wame pave the way na sisi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwanza ninatambua na ninaheshimu hiyo neema ambayo Mungu aliwapa wale ambao wametutangulia. Umemtaja Bahati, lakini wako wengi, mama na baba zetu, kaka na dada zetu ambao wametangulia.
Yes.
Kwa hiyo mipango ipo na malengo ni mengi. Mimi nimefanya recording ya kwanza, lakini Mungu atanipa neema kuendelea kufanya zaidi na zaidi, na ninamwamini Mungu. Tutawashirikisha na wao wanatusupport, wanatupenda na wanatuombea. Kwa hiyo tutawashirikisha.
Anything to say kabla hatujaachana hapa?
Wewe kijana wa Arusha ambaye hujaokoka, sijui unasubiria nini? Yaani ni tatizo.
Yes.
Yaani ni tatizo kwa sababu hizi ni siku za mwisho, ni majira mapya. Unaweza ukaona watu tunamtumikia Mungu, lakini tuna furaha Mungu ametupa kuliishi kusudi kamili la Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mimi naamini pale popote ulipo mkazi wa Arusha na popote pale ambapo utasikia hii, Kama hujamwamini Yesu ni wakati wako wa kumwamini Yesu. Mimi napenda kusema mimi ni shahidi upendo wa Kristo, na ninaamini Mungu anampenda kila mmoja, haijalishi upo katika vifungo vya namna gani, haijalishi dhambi imekutesa kiasi gani, Mungu ana neema ambayo ameiachilia kupitia mwanae Yesu Kristo kwa ajili yako. Pokea leo na atakupa uzima wa milele.
Asante sana Bless.
Asante sana, shukuru sana.
Barikiwe, endelea kutazama show.
Asante sana Swahili Gospel TV. Mungu awabariki sana.
Yes, Swahili Gospel TV pamoja sana.
Amina. Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Okay, bado tunaendelea, tupo live A Mall na watumishi wa Mungu mbalimbali, tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza nao hapa kupitia Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.